Recap ya episode 5 ya Reverse, episode ambayo mambo yanaanza kubadilika kwa kasi isiyotarajiwa. Episode hii inaanza kwa kuonyesha na matokeo ya matukio ya episode iliyopita. Wahusika wanaanza kugundua kuwa kile walichokiona au walichoamini mwanzo si ukweli kamili. Kuna kitu kinachezwa nyuma ya pazia. Kadri story inavyoendelea, tunaona hali ya kuchanganyikiwa ikiongezeka. Mhusika mkuu anaanza kupata dalili kuwa maisha yake yana reverse. Mambo yanaonekana kurudi nyuma au kubadilika ghafla bila maelezo ya wazi. Wakati huo huo, baadhi ya wahusika wanaanza kuonyesha upande wao wa kweli. Siri zinaanza kufichuka kidogo kidogo, na inakuwa wazi kuwa kuna mtu anadhibiti matukio haya yote kwa namna fulani. Mahusiano yanaanza kuyumba, watu hawana uhakika tena nani wa kumwamini. Hii inaleta tension kubwa na kufanya kila hatua iwe na mashaka. Kuna tukio muhimu katikati ya episode ambapo ukweli mdogo unafichuka, unaonyesha kuwa kile kinachoendelea kinaweza kuwa na uhusiano na tukio la zamani ambalo halijawahi kueleweka vizuri. Kadri episode inavyokaribia mwisho, hali inazidi kuwa ya kutisha na ya kushangaza. Wahusika wanajikuta wakikosa udhibiti wa maisha yao wenyewe. Mwisho wa episode unakuja na twist kali sana, tukio ambalo linaacha maswali mengi zaidi kuliko majibu na linafanya utamani kuona episode inayofuata haraka. Kwa kifupi, episode 5 ya Reverse imejaa siri, mabadiliko yasiyotabirika na drama inayokuweka kwenye hali ya kutaka kujua nini kinafuata. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa recap zaidi.